Moja kati ya headlines kubwa kabisa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na tukio la jana la askari polisi kufyatuliana risasi na mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Hamza. Kama ambavyo unajua, mitandaoni kuna mbanga nyingi sana. Sasa kuna clip moja hivi inamuonesha BILLNASS akiwa Mbeya, halafu kuna mwana ambaye anahusishwa kuwa ndio huyo Hamza, anaonekana anamtunza pesa BILLNASS. Ni kweli Nenga alikuwa anafahamiana na huyo mshikaji au ni propaganda tu za mitandaoni?
Kwanza mi sina hakika kwa 100% kwamba hiyo claim, kwa sababu nimeiona kwenye pia hata kwenye baadhi ya comment zangu kwamba ulipokuja Mbeya ndio yule jamaa alikutunza na nini, kwa sababu hizi vinapotokea vitu kama hivi kunakuwa na propaganda nyingi sana, you understand? Kwa hiyo kuna hiyo zinatoka picha ndo huyu mara sie mara sijui kafanana na huyu na yule, na ukizingatia sio mtu ambaye namfahamu au picha yake iko machoni mwangu, kwa sababu unapokuwa jukwani mtu yoyote anaweza kukutunza na huwezi kupay attention kwa sababu una perform, you understand? Hata kama kama ni yeye kweli ndo huyo, hata kama isingekuwa hii scenario mbaya iliyojitokeza, labda hata ningekutana naye barabarani nisingeweza kumtambua, kumbuka kwamba yaani unakutana na watu barabarani sometimes ukumbuka kwamba mtu huyu unakutana naye labda aliwahi kuja kwenye show yako. Kuna watu sometimes unapiga nao picha, unakuta mtandaoni labda picha, lakini hukumbuki hiyo picha mlipiga lini, wapi, sababu kila unavyotembea unapiga picha na watu, kila unavyoenda kwenye show wanahudhuria watu, na wale watu wote huwezi kuwakariri au kuwajua moja kwa moja. Kwa hiyo hata wale watu wanaokuja kutunza, watu wanaosapotigi, mara nyingine ni watu ambao hata kesho yake tu ukikutana naye unakuwa humkumbuki tena, na hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa hiyo sina hakika kama ndo huyo. Naona unajua mtandaoni kunakuwa na propaganda nyingi, vitu kila mtu sasa hivi analizungumza tukio kwa namna yake. Kwa hiyo hata kusikiliza saa nyingine inachosha, kwa sababu huyu anaweza kusema hili, huyu anasema lile, lipi sahihi, lipi rasmi. Kwa hiyo mimi tu nitoe pole kwa familia zote ambazo zimeguswa na msiba, hususan jeshi la polisi na kampuni binafsi ya ulinzi ambayo imeingia hivyo. Kwa hiyo polisi wanafanya kazi kubwa sana kutulinda na majukumu mengine ambayo wanayatekeleza kwa ajili ya usalama wa raia na mali zetu. Kwa hiyo naona ni pigo kubwa sana kwa askari wetu wa jeshi la polisi, na niwape pole kwa sababu najua walikuwa katika njia zao za utafutaji wa riziki na kila kitu. Kwa hiyo inapotokea jambo kama hilo au kitendo kama hiko kinasikitisha sana sana, na si kitendo ambacho kinastahili kutengenezewa propaganda nyingi au kuwa na nini nyingi, kwa sababu kuna watu wamepoteza uhai wao, kuna watu leo hii hatutakuwa nao tena kutokana na jambo ambalo limejitokeza. Na unajua nchi yetu ni nchi ya amani sana, kwa hiyo tuna kila sababu, kila namna ya kudumisha amani yetu na kuinadi amani yetu.